Uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, umekuwa mwenyeji wa kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. Hii ni kampeni yao ya mwisho eneo la magharibi kabla ya uchaguzi mkuu wa Jumanne ijayo.
Ukristo sio jina, sio kuenda kwa kanisa na hata sio machozi. Ukristo ni tabia. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, kuwa na tabia ya Ukristo. Penda watu, wacha kiburi, wacha vitisho.
Raila na Karua wamesisitizia wenyeji umuhimu wa kuchagua Azimio.
Tutalinda haki ya kila Mkenya, hata mpinzani. Wajue hiyo sheria haikutungwa kwa wapinzani, ni ya mfisadi. Na hakuna mtu jina yake ni ufisadi. Wewe ndio utachagua ufisadi. Ukichagua uwe nani, sheria iko na utaipata.
Viongozi hao wamekariri kujitolea kwao katika kuboresha maisha ya Wakenya.
Baba ako na sera, iwe ni matibabu, iwe ni elimu, iwe ni ya umaskini, baba ako na sera. Ule jamaa mwingine mlimuona kwa TV peke yake, kwanza akakuja namba 2 kwa mjadala na alikuwa peke yake, akashindwa na moderator, si ndio? Iko sera aliuza kwa hiyo TV.
Kuhusu masuala yenye umuhimu kwa wakazi wa magharibi, Raila aligusia kiwanda cha sukari cha Mumias huku akipuuzilia mbali juhudi za kulemaza kufufuliwa kwa kiwanda hicho ambacho kimeanza kusagamiwa. Baada ya Kakamega, Odinga na kikosi chake watakuwa Kisumu hapo kesho kwa kampeni ya mwisho katika eneo hilo. Raila Odinga anasema ana nia, hivyo kuna njia. Anachohitaji ni ruhusa kutoka kwa Wakenya ili aweze kutekeleza aliyoahidi mnamo Agosti 9. Philip Murutu, runinga K24 kutoka uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.